Hey, kaka tafadhali, tafadhali. Usimguse huyu mtu. Nakuomba tu usimguse huyu mtu.
Mbona lakini sikumsaidia huyu?
Ni sawa, unajiuliza ni kwa nini ako hapa? Angalia huu msitu wote vile ulivyo, alafu nataka kumsaidia mtu.
Sijui, lakini sasa na ni kama naomba msaada, situmsaidie kaka huyu.
Ni sawa, ni sawa. Wacha nikwambie hivi, kuna watu wameangamia kwa huu msitu kwa hizi vitu. Mimi nakutahadharisha kabisa, usimsaidie huyu mtu.
Kwa nini kaka tumsaidie huyu?
Ni sawa, we msaidie ukitaka.
Huyu ni mwanamke, atatufanya nini sasa kaka? Hapa ni kwa msitu.
Kaka Usama, mimi nakujua vizuri, unatoka kwenye huu mtaa wa pili. Mimi nakwambia hivi, kwa heshima yako.
Ama ni majina yenu haya, hutaki asaidiwe?
Ah, sawa sawa kaka, asante.
Kaka tumsaidie kaka, huyu ni mwanamke kaka, tumsaidie huyu.
Please,
Unanishtua kaka, tumsaidie huyu, ni mwanamke kaka.
sikiza kaka, angalia, angalia, hata hiyo safari usiende, njoo tuende.
Lakini kaka,
Nakuomba tuende, nakuomba tuende.
nisikie kaka,
Aya, sawa sawa. Ah, weka hapo hapo, it's okay.
tumsaidie kaka. Unasema tumsaidie.
Basi basi dada. Mama! Oh, mama!
Hey, stop! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pepo shindwe. Pepo shindwe. Pepo shindwe. Katika Thank you Jesus, jina la Bwana litukuzwe. Ai, ndugu mpendwa. Ndugu mpendwa. Ndugu mpendwa, usijali, usihofu. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukimtegemea Mungu, hakika mambo yake yote atakubebea. Haya ni mambo ya dunia. Shetani ni mwongo, anakuja kuiba, kunyang'anya na kuchukua kile Mungu ameweka ndani yako. Hakikisha umjue Mungu, usome neno lake na uliweke ndani yako.
Asante pasta, nilikuwa ni mwanamke.
Kwa hakika mambo kama haya utayashinda.
Asante, asante pasta, Mungu akubariki.
Kwa kweli Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu.